Naitwa Joseph Ibrahim Mwakalile, ni afisa mfawidhi wa forodha mkoa wa Ruvuma. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 2025, kamishna mkuu alitoa tangazo kwa umma kuhusiana na msamaha wa adhabu wa vyombo vyote vya moto ambao viliingia nchini bila kufuata taratibu. Na huu msamaha unaanza tarehe 1 kama nilivyosema awali mwezi wa 8 2025 na kuisha tarehe 31 mwezi wa 12 2025. Lengo kuu la huu msamaha kutoka kwa kamishna wetu mkuu ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza wale watu ambao hawakuweza kufuata taratibu wakati wa uingizaji au walifuata taratibu wakati wa uingizaji, lakini kuna baadhi ya taratibu zingine za sheria na za sheria za forodha na ushuru wa bidhaa zilikiukwa. Katika hii misamaha imegawanyika katika makundi makuu matatu, unaona, especially kwa upande wetu wa Ruvuma, ingawa ipo na nyingine kuhusiana na zile gari ambazo zilitoka upande wetu wa pili wa Zanzibar zikaingia nchini, lakini na zingine unakuta zinaendelea au zinamilikiwa bila kuendelea kufuata taratibu. Nikianza na kundi la kwanza la gari ambazo zipo nchini, ziliingia, zipo nchini na zingine zimesajiliwa au zinamilikiwa na watu, hazikufuata taratibu, kwamba ziliingia kwa kupitia mipaka ambayo sio rasmi au ziliingia kwa kutumia mipaka ambayo rasmi, lakini wakati wa kusajili hawakuweza kulipa kodi stahiki. Sasa hizi gari mara nyingi zinakuwa na adhabu yake pale ambapo zinakuwa zimekamatwa, na adhabu yake inakuwa ni kubwa kidogo, ni 50% ya thamani ya chombo husika. Na baada ya kuona hilo, kamishina wetu mkuu akaondoa hiyo adhabu kwamba hawa watu wakisarenda vyombo vyao ofisini au vyombo vingine ambavyo vinashikiliwa. Kuna vingine ambavyo vinashikiliwa vipo kwenye ofisi mbalimbali za TRA na vingine ambavyo havijashikiliwa lakini vipo mikononi mwa watu. Wanaruhusiwa kuja kufika ofisi za TRA kwa ajili ya kupata taratibu jinsi ya kuweza kulipa kodi stahiki bila adhabu na kuendelea kumiliki vyombo vyao kwa usahihi zaidi. Lakini kundi lingine la pili ni hivi vyombo vya moto ambavyo viliingia nchini kwa kufuata taratibu. Hapa tunamaanisha kuna magari yale ambayo yamesajiliwa au magari yamesajiliwa kwenye nchi nyingine mbalimbali. Kwa lugha yetu tunaita ni hizi temporary imported vehicles. Kwa maana ni gari ambazo zinaingia nchini kwa kupewa vibali maalum vya muda mfupi ambao haizidi miezi 3. Lakini na yenyewe unakuta wanaendelea kukaa nchini kinyume na taratibu na sheria za forodha na ushuru wa bidhaa. Na zenyewe zina adhabu yake. Kwa bahati nzuri sana, kwa mfano kama mkoa wetu wa Ruvuma umepakana na nchi zetu mbili. Kuna vyombo ambavyo vinatoka Msumbiji, kuna vyombo ambavyo vinatoka Malawi na vingine vinatoka South Africa ambavyo vinapitia baadhi ya mipaka yetu. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya watu wanaendelea kuvimiliki hivyo vyombo hata baada ya muda maalum ambao walikuwa wamepewa kuisha. Sasa sheria zetu za forodha na ushuru wa bidhaa zina adhabu zake. Lakini kamishina yetu mkuu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 zile adhabu zote ameziondoa, na badala yake hawa watu wanatakiwa walipe tu kodi husika kama wanahitaji kwa ajili ya kumiliki, ambapo kuna taratibu wakifika ofisi zetu za TRA zikiwa wilayani au pamoja na mkoani kwetu, tunawapa taratibu ni jinsi gani wanatakiwa wafuate ili waweze kuvimiliki vyombo vyao husika na kuweza kulipa kodi stahiki. Lakini pia kuna kundi lingine la tatu ambalo ni vyombo ambavyo viliingia nchini kwa kufuata taratibu zote. Tunazungumzia hapa kwa mfano kama watu wale wawekezaji. Wakati wanaingia nchini kuna baadhi ya kodi ambazo unakuta waliondolewa unafuu, lakini wakati wanataka kuhamisha umiliki kwa kwenda kwa mtu mwingine au baada ya kuvitumia hivyo vyombo wanahamisha kwa kwenda kwa mtu mwingine ambaye sio mnufaika, tunaita non beneficiaries person, non beneficiary exempted person, ambayo haikufuata taratibu.
Bado anakuwa amekiuka taratibu za forodha au amekiuka sheria na taratibu za ambazo za nchi. Kwa hiyo na huyo mtu kuna adhabu zake ambazo zipo. Lakini kwa watu wote hao ambao walikuwa wamefanya hivi vitu, inawezekana bila kujua au kwa kujua, wote wanakaribishwa ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato Tanzania ili tuweze kuwapa utaratibu na waweze kulipa kodi stahiki ambao walikuwa wamesamehewa bila adhabu ya kile ambacho walikuwa wamekifanya au ambacho walikuwa wamefanyeje, wamekiuka. Na pia kuna kundi lingine ambalo naweza kusema ni kundi la nne, lakini bahati nzuri sana kwa sisi upande wetu huku hatuna kesi nyingi, lakini ni vitu ambavyo vipo kwa gari ambazo zimeingia kutoka Zanzibar. Unakuta mtu labda gari liliingia kutoka Zanzibar, baada hapo akaamua aidha kwa mambo ya kazi au kwa ajili ya shughuli zingine akaamua kuhama na chombo chake. Kuna taratibu akifika bandarini pale kuna taratibu zake ambazo anapewa. Lakini ukitaka kusajili ili iwe na namba za Tanzania bara, kuna taratibu zake zinafuata ambazo kwa upande wetu wa Zanzibar gari linavyoingia nchini kodi yake unakuta ipo chini kidogo ukilinganisha na kodi zetu za huko. Kwa ambacho kinapaswa analipa ile tofauti ndogo ambao upande wa Zanzibar alichaji na huku kwetu analipa ile tofauti ambayo ilikuwa imebaki ili aweze kusajili chombo chake kipate namba za Tanzania bara. Na yenyewe inakuwa na adhabu zake kama alikuwa amekiuka, lakini baada ya kuona yote hayo, kamishina wetu mkuu akatoa taarifa kwa umma kwamba vyombo vyote vinakaribishwa wafike ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato Tanzania sehemu yoyote ile, kama vipo sehemu vimeshikiliwa, pia wanapewa hizo adhabu hazipo, waje ofisini tuwape taratibu ili waweze kulipa kodi ambayo ilikuwa inastahili bila adhabu, ili waendelee kuvimiliki vyombo vyao. Unaona? Na hilo ndio ilikuwa ni kusudio kubwa la kamishina wetu mkuu, kuondoa hiyo adhabu ili kuondolea ule mzigo ambao, kwa sababu adhabu zake kidogo zinakuwa ni kubwa, ili kuondolea zile adhabu waweze kulipa kodi ili kwa pamoja tuweze kujenga taifa letu.